Sikiliza Bwana, Mungu ni Mungu wa ongezeko, sio Mungu wa kupungua. Always Mungu anatamani uongezeke, anatamani Mungu uvuke viwango, anatamani ulipokuwepo jana usio leo. Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni Mungu wa haki na ni Mungu wa viwango, lazima tuvushe viwango vingine. Haleluya! Kitabu kile cha Ezekieli, Ezekieli sura ya 47, Ezekieli sura ile ya 47 anasema baadaye, kwanza mstari wa kwanza, baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, natazama maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki, nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Mstari wa tatu. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1,000, akalivusha maji yale, maji akafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1,000, akanivusha maji yale, akapima dhiraa 1,000 zingine, akanivusha maji, maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1,000, yakafika mto usioweza kuvukika, maana maji yamezidi maji ya kuogelea, mto usiovukika. Bwana asifiwe. Nataka nizungumze hapa, huyu ni Ezekieli. Biblia inasema akapandishwa mpaka uwanda wa juu. Alipofika mwanzoni, sitaelezea, nitaelezea alipofika, alikutana na mtu ambaye ameshika uzi, na uzi ni kwa ajili ya kupima, anapima viwango fulani. Biblia inasema akapima maji, alipopima maji akafika viwango vya viwiko. Inawezekana kabisa tumekaa kwenye viwango vya viwiko, lakini Biblia inasema kwamba alipoendelea tena akapima viwango vingine, akafika magoti, akuishia pale, akapima tena akafika kiuno, akuishia pale, akapima tena akafika mto usioweza kuvukika. Manake nini? Bwana alijaza nguvu, Roho Mtakatifu akashuka. Aliposhuka wale watu hawakubaki walivyokuwepo, aliposhuka wale watu hawakutembea walivyokuwepo. Leo upo viwango vya chini, lakini nazungumza habari za Roho Mtakatifu ambaye anatuvusha viwango vingine, ametutoa chini kwenye viwiko. Unapokuwa kwenye viwiko hauwezi kutembea kwenye ulimwengu wa roho na ukashinda, utakuwa unapigwa kwa sababu upo kwenye viwiko. Unapokaa kwenye viwiko, unaweza ukawa unaomba leo, kesho uombe. Unaweza ukawa kanisani leo, kesho uende. Kuanguka kwenye dhambi inaweza ikawa kawaida kwa sababu upo kwenye viwiko. Bwana asifiwe. Lakini Biblia haijaishia hapo, anasema akavuka viwango vya magoti. Napenda viwango hivi. Anapozungumzia viwango vya magoti, ni viwango vya muombaji, ni viwango vya maombi, ni viwango vya kuongea na Mungu. Viwango vya magoti si viwango vya kulala, si viwango vya kulialia, ni viwango vya magoti, viwango vya kuongea na Mungu, viwango vya kuomboleza, viwango vya kuomba, viwango vya magoti. Hauwezi kunyamaza siku moja hata usiongee na Mungu. Hauwezi kupita wiki usipige magoti. Ni viwango vya maombi. Alitamani tuvuke tuelekee viwango vya maombi. Haleluya. Roho Mtakatifu ametuvusha viwango, hataki tubaki viwango vya viwiko, viwango ambavyo zikija dhoruba zinatupiga, dunia ikichanganya changanya kidogo tunaingia huko ndani yake, dunia ikija na mambo yake tunaingia huko. Lakini Bwana akaona hapana, hebu niwavushe watoto wangu watoke kwenye viwango vya viwiko waende viwango vya magoti. Natamani tuone watu ambao tutaenda viwango vya magoti, viwango vya kuongea na Mungu, viwango vya kuomboleza. Yeremia anasema kwamba tuwapate wapi wanawake ambao watafundisha mabinti zao namna ya kuomboleza. Tena anasema kwamba maana naona mauti inapita madirishani, mauti inaingia madirishani, ili kuua kanisa, ili kuua watoto wa Mungu. Hatuwezi kushinda mauti kama ni watu wa kula chakula kila leo. Hatuwezi kushinda mauti, ndoa zitakuwa na magomvi, hakutakuwa na amani kama hatakuwa watu wa maombi. Haleluya.